Kwanza nikusifu. Yaani hakuna siku ambayo umeninogesha kama usiku wa jana. Mama yangu mzazi nimeenjoy. Huyu mtoto si umepewa nini? Ah! Mungu sio amekuumba, sio amekushusha.
Hamna, si unajua tu. Yaani mimi tu si unajua mama yangu alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kunifunda jinsi ya kumfurahisha mwanaume.
Ah! Acha we, Mungu nipewe nini mimi mwanadamu? Ah!
Hata hivyo nimefanya tu kidogo, mimi sikutaka nanilii.
We, usiniambie. Kwa hiyo pale kidogo.
Sasa hivi nikija kuna style hiyo nataka nikupe hiyo pambe. Yaani wale wote ambao ushawahi kupita nao, yaani wale wote utawasahau. Mimi ndo swaba.
Aisee, huyu hata kufunda kweli anafanya kazi kubwa sana. Sasa nisikize mpenzi. Tamani sana usiku wa leo uje tena. Ili uje unionyeshe vitu ambavyo hujavimaliza.
Ni kweli, lakini sasa leo mume wangu yupo. Kwa sasa sitoweza kuja, labda kesho. Leo mume wangu yupo. Sasa unanikasirikia. Kwani nimesha kukupinga?
Sasa masuala kuniambia mumeo, maana unanionyesha mimi roho, sio?
Hapana, sio hivyo. Kumbuka mimi na mume. Hapo isitoshe ninamheshimu. Wewe nakuheshimu na yeye anamheshimu. Wewe una nafasi yako na yeye ana nafasi yake. Alafu si unajua mimi ukinihitaji muda wote kwako nipo, yaani nipo tayari kuja hata kutoroka. Lakini kwa siku ya leo tu hata na yeye mume wangu afurahi na mimi basi leo.
Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivi.
Mimi nitakuja kesho asubuhi akiondoka tu kwenda kazini mimi yaani kikati changu hapa kuja kukufurahisha. Si nikwambia nitakuja nikupe style pambe. Style hiyo hujawahi kupewa duniani hapa. Yaani nitakuja.
Hello. Mambo. Ah, niko poa. Lakini sio kivile. Kama unavyojua shida yangu, nimekumisi sana sana mpenzi wangu. Uko nyumbani? Njoo basi mpenzi. Ah, hapana, sio jioni, njoo sasa hivi bana, nimekumisi mpenzi wangu. Nakuja. Ndio maana nakupendaga, hujawahi kuniacha. Nakupenda.
Bro, ukijikuta wewe ni mwanaume, yani kama wewe ni kidume kuwapa mimba watoto za watu, oya, leo umeingia cha kike.
Kwanza nashukuru kwa kunisifia kwa kuniita jina langu. Kidume ndio jina langu. Alafu kingine, na ufike maeneo ya watu lazima uwe na heshima. Salimia kwanza wenyeji ndio wakute.
Heshima gani unaotaka kupewa? Wewe unajikuta ni mtu mwenye heshima, ungekuwa na heshima ungekuja kumpa mimba huyu hapa, alafu ni mwanafunzi.
Hebu usimalize uondo mwingi sana. Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo. Alafu mwangalie na utakataka kwa jinsi ilivyo. Mimi naweza kutembea na wanafunzi?
Kwa hiyo wewe leo mimi ndio unaniona mimi takataka. Mara ngapi unaniita hapa kwako leo unaniona mimi takataka?
Bro, ninachohitaji kujua ni mambo matatu. Hii mimba ni ya kwako au sio ya kwako?
Siwezi kutembea na takataka kama hiyo. Nitembee na mwanafunzi vipi babu?
Narudia tena bro. Hii mimba ya kwako au sio ya kwako?
Babu, unafanya kampeni mdogo wako ili umpatie mwanaume? Unamfanyia kampeni mdogo wako ili umpatie mwanaume? Kama amemshinda huko alipotoka kwa wanaume zake, wamekataa mimba, akawapelekee huko huko. Mimi sio mwenye huo ujauzito.
Oya bro, tazama kwa makini. Umeingia choo cha kike. Yatakayo kupata usije ukatufuata.
Mantarabe, mantara, mantarabe, mantarabe. Sasa hapa kazi imeisha.
Kulikuwa ni mume wangu. Baby. Mbona mapovu sikuelewi elewi? Baby, baby. Mbona sikuelewi, sio unazunguka zunguka nini? Mimi najua kabisa nimekumisi, afu unaweza kuzunguka zunguka ndio nini hicho? Basi mimi njoo tumalizane kwanza bibi, afu mambo mengine yataendelea. Maana mimi nimekumisi, nimekumisi sana kweli. Njoo. Mambo gani hayo sasa wangu tunaanza kufanyana?
Nisikilize. Nenda nitakucheki.
Nini?
Nitakucheki.
Hapana mume wangu, mimi kwa kweli ninaugua tu na wewe. Mimi
Subiri basi, subiri, subiri.
sasa mambo gani hayo mume wangu tunafanyana sasa hivi? Mimi nimekwambia nina hamu na wewe afu unafanya mambo gani hayo?
Nikwambia nenda nitakucheki.
Au umeshatoka kumalizana huko na wenzako, si ndio? Wewe mwanaume gani bwana? Mimi nataka
Basi basi basi.
ngoja niende kuoga, nikirudi tutamalizana mimi na wewe.
Mganga, sawa, hata kama mtu umemkosea basi ndio nifanyie jambo kama hilo kweli? Kweli nimemkosea, lakini sio kufanya jambo kama hilo. Mimi sasa nimekosea jambo kubwa sana.
Kwanza shida nini? Mbona unaongea tu afu uniambii shida nini? Itatua sasa hivi.
Amenibadilisha bana, mganga, amenibadilisha.
Ashakafula, ashakafula, ashakafula. Sasa unataka tufanyaje?
Mganga, mimi bana, mimi hali yangu kama kawaida unaijua, yani mimi nimeshazoea katika hali yangu ya zamani. Sasa hivi mimi nafanana na watu ambao nakutana nao, sioni kama watu wamenionea kwenye maisha yangu. Sasa mimi kwani nimekosea jambo gani mpaka nifanyie? Anibadilishaje mimi jinsia yangu? Mimi mganga, naomba unisaidie bana, nirudishie niwe katika hali ya kawaida.
Sawa. Nitakusaleshalesha ile viatu vile maandishi sawa? Utakuwa sahihi. Itauli yako ile ile kama ya kwanza original. Binadamu wabaya. Akagoroka toto. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Nakusaleshalesha ile viatu vile maandishi sawa?
Sawa, sawa.
Naomba niangalie kwangu. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Kale kadede kadogo kwenye kabanda na kale katoto kadogo kwenye kabanda, kale katoto kadogo kwenye kabanda, kale katoto kadogo kwenye kabanda. Takusaleshalesha vyote vile maandishi sawa? Umefanikiwa. Sasa hii ndio darubini yangu, ishanyosha kila kitu.
Dawa yako hii moja tu basi. Hiyo dawa ni ya kupaka.
Haya kupaka. Sawa, ndiye tu nipake. Na shida.
Hiyo dawa natakiwa nipake mimi sehemu yangu, sawa? Napaka afu na kuingizia. Ni dawa ya kupaka na kuingizia. Kwa sababu wakati naingizia natoa na yako inatoka yako original, sawa? Kwa sababu hiyo jinsia sio ya kwako. Hiyo jinsia ya watu. Na umekula vitu vya watu ndio maana kuwekea jinsia hiyo.
Yaani hapo kama sijakuelewa vizuri mganga. Yaani unapaka kwenye ya kwako unaingiza kwenye ya kwangu ipi? Yaani kama sijakuelewa, hebu nieleweshe vizuri.
Hiyo uliokuwa nayo saizi. Hiyo sio ya kwako, ya mtu kakuwekea.
Ndio.
Hiyo ndo naingilia mimi. Wakati naingiza natoa na dawa yangu na yako inatoka, sawa? Binadamu wabaya we.
Sasa mganga, kwani hakuna tiba nyingine yoyote mpaka ufanye hicho kitu rafiki yangu? Hebu jifikirie eti mimi kabisa mtoto wa kiume nakaa na kufungulia miguu mganga, mimi kabisa utikisa uingize dawa kweli ndo nipone.
Kijana.
Ah, hiyo iko sawa hiyo baba.
Kijana, naomba nisikilize. Mimi nakusaidia. Sio kazi ngumu, kidogo tu. Kidogo tu usiingize, yani kidogo tu, yani kidogo tu unapona unakaa sawa sawa. Haiumizi kwa sababu dawa unaipaka kidogo tu hivi. Ukishapaka dawa kidogo, naingiza kidogo tu, tayari narudi. Binadamu wabaya.
Mama yangu mzazi, wewe hauko sawa. Yaani muda wote kumbe yaani unamaanisha kabisa uko, yaani unamaanisha kabisa unataka mimi uniingilie. Yaani mimi wewe uniingilie mimi.
Hiyo ndio dawa ambayo nakia. Sawa, kidogo tu.
Hebu niache wewe mshezi nini wewe? Mimi sio mwenye huo ujauzito.
Oya bro, tazama kwa makini. Umeingia choo cha kike. Yatakayo kupata usije ukatufuata.
Haiumizi kwa sababu dawa unaipaka kidogo tu. Ukishapaka dawa kidogo, naingiza kidogo tu, tayari narudi.
Hey, polisi.